Bwana, kama unaamini power bila akili ni upumbavu, comment hapo chini kidole gumba na ukionyesha kwamba okay. E bana, hizi ni sifa tano za Tanasha zilizotuliza kiu ya Diamond Platnumz. Kama unafikiri Diamond Platnumz anapoteza muda kwa Tanasha, utakuwa unakosea. Huyo ndiye mwanamke ambaye anaamini atakuwa mke wake wa hivi karibuni. Usisahau kusubscribe, kucomment hapo chini Trends East Africa, au sio? Sifa ya kwanza, anampenda tu. Diamond anasema Tanasha ni mwanamke anayempenda na imetokea pia mrembo huyo amekufa kwake, hivyo hana sababu ya kutafuta kingine kwa kuwa upendo alokuwa anahitaji anaupata. Namnukuu, ananipenda nami nampenda pia, hakuna kingine zaidi ya mapenzi ambayo naona kipimo chake ni sawasawa, Diamond alimwambia mwandishi fulani hivi. Lakini sifa ya pili anasema ni mstaarabu kuliko unavyofikiria. Sifa nyingine aliyopewa mrembo huyo ni mstaarabu. Diamond anasema Tanasha ni mwanamke anayejielewa, anafanya vitu vyake kwa mpangilio, hana tatizo na mtu na mchangamfu kwa watu wote. Na mnukuu, Tanasha ni mstaarabu kama mnavyomuona, ana upendo kwa watu wote, anajielewa sana, yaani sijui niiweke vipi ieleweke, ni mwanamke wa aina yake bana. Sifa nyingine ambayo ni ya tatu, anasema usiadaike na vivazi vyake, ana heshima sana. Unaambiwa pamoja na urembo wake na uhakika kuwa anapendwa na CEO wa WCB, Tanasha ana heshima kubwa kwa familia ya Diamond Platnumz na wafanyakazi wa timu nzima ya WCB. Lakini sifa ya nne, Diamond Platnumz anasema si mtu wa majibizano mitandaoni, hana muda wa kuchambana mitandaoni. Diamond anasema Tanasha hana muda wa kurushiana vijembe mtandaoni au kuchambana na wanawake niliowahi kuwa nao. Diamond mwenyewe anasema siku zote anajali mambo yake, hana muda wa kutumia mitandao kurushiana vijembe na maeksi wangu, yaani anajielewa, anafanya yake, hata akiposti yanakuwa ni mambo ya kumhusu yeye. Lakini sifa ya tano ambayo anasema hana njaa. Unaambiwa njaa haijampeleka Tanasha kwa Diamond Platnumz, kwani hata yeye mfukoni yuko vizuri. Diamond anasema mke wake mtarajiwa hana njaa, anatoka familia yenye uwezo, hivyo kwake hajafuata chochote zaidi ya mapenzi. Kuhusu mavazi ya mwanamke huyo yanavyoshambuliwa mitandaoni, Diamond anasema hajali yanayosemwa, kwani vile alivyo Tanasha ndivyo anavyompenda. Ukiona amevaa kitu ujue nimetaka awe hivyo, ndio maana wala sijali watu wanavyosema, huwa na waacha waongee, mwisho wa siku sisi tunaelewana na tunapendana. Bana, Trends East Africa, kuna muda wa kupoteza kama kawa kama dawa. Comment hapo chini, au sio? Usisahau kusubscribe pia kwenye Trends East Africa kama dawa.